Jimmy Wanjigi ameachiliwa huru baada ya hakimu wa mahakama ya Milimani Bernard Ocholi kuamuru kuwa mashtaka dhidi yake hayawezi kuendelea kwani kulikuwa na agizo la mahakama kuu kuzuia asifunguliwe mashtaka. Ocholi amesema kuwa Wanjigi aliwasilisha mahakamani kinyume na amri ya mahakama kuu. Wanjigi alikamatwa na kuzuiliwa korokoroni hapo jana kwa madai ya kughushi stakabadhi kuhusu uuzaji wa kipande cha ardhi katika eneo la Westlands jijini Nairobi baada ya polisi kuzingira afisi zake kwa kipindi cha zaidi ya saa 20. Awali polisi walilazimika kufyatua gesi za kutoza machozi kuwatawanya wafuasi wake waliokuwa nje ya mahakama. Na kikao cha kusikilizwa kwa kesi ya rufaa inayolenga kufufua mchakato wa marekebisho ya katiba BBI kimeingia siku ya pili hivi leo, huku upande wa utetezi ukitoa hoja zao. Kikao hicho kitakamilika hapo kesho baada ya majaji wa mahakama ya juu zaidi kutoa uamuzi wao kuhusu mswada huo wa marekebisho ya sheria unaopiganiwa na Rais Uhuru Kenyatta pamoja na kiongozi wa ODM Raila Odinga. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa mapema hivi leo katika kikao cha ufunguzi.
One of the issues that came through the Court of Appeal decisions was the finding by one judge that, in fact, the question whether we should have multiple or a singular question in the amendment bill was premature, because the IEBC, which is the body that is mandated to do certain things, had not reached the level at which it crafted any referendum bill. Are you then submitting that, in fact, Justice Tuiyott, I believe, was correct in saying that the issue was premature, or are you, Isaac Aluochier, saying we as this court should proceed and make a determination on the question whether, upon reaching the level of the referendum, the amendment bill, in your view, should have one question or not? So my question is the prematurity or not of the amendment bill. I thank you, CJ.
It is extremely clear and it is very consistent. In fact, there is no evidence of even a single inconsistency. A bill can only deal with a single subject matter, a single amendment. Therefore, yes, we vote on a bill, but that bill can only contain one subject matter. So let's say, for example, it was a bill touching on Article 255, clauses 1, clause 1, sub-articles A to J. You cannot have a bill with all those 10 subject matters mentioned there. That is not in harmony with Chapter 16. You can only have one bill with one subject matter. If you want to address all those 10 subject matters, then you have to give the people 10 different bills and have 10 different bills circulating all over the country, each particular bill meeting the threshold of at least 1 million registered voters supporting it. That is what they should have mentioned. And if that is the case, which I believe is the case, then the issue raised by Morara Omoke's petition of appeal is actually addressed. We'll only be having one question in one bill in a particular referendum. Even if we had 10 issues come at once, we can have 10 different ballots, one ballot for each bill. Just like we have 6 different elections in a general election, a voter is given 6 different ballot papers and you vote for each different position. So in this particular case, we should be given 10 different ballot papers, a ballot paper for each bill, and we vote individually for each bill. That is basically the position in Articles 255, 256, and 257. And that is basically what this court should clarify, such that when parliamentarians within Parliament are debating on constitutional change matters, they restrict themselves to one issue in a constitutional amendment bill.
Naam, hao ni mawakili wakizidi kutoa hoja zao kuhusiana na suala zima hilo la marekebisho ya katiba kupitia ule mpango wa BBI. Kesi hiyo itaendelea tena kesho, ambapo bado kuna wale watetezi watakuwa wakipeana hoja zao katika mahakama hiyo. Tukiachana na masuala hayo, ni kwamba kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga ametoa hakikisho kwa jamii ya wafugaji kutoka eneo la kaskazini mwa Kenya kwamba atashughulikia malalamiko yao kuhusu kutengwa kimaendeleo.
Akizungumza baada ya kukutana na viongozi wa vuguvugu la Upya wakiongozwa na waziri wa fedha Ukur Yatani, amesema atashirikiana na vyama vingine nchini vya mwamvuli wa Azimio la Umoja ili kuwaunganisha Wakenya wote.
Sisi tumekaa chini kama wafugaji tukasema, this time round we cannot be in the cold. This time round we must be at the high table where the decision is being made in this country. We have been second class citizen in this country as far as decision is made at the high level. Lakini leo tumejipanga.
We wish to join you with whatever political formation that you come up with. And we want to clearly indicate that this is where we have a stake and a space on the high table. You may be 3, 5 of you, but you want Upya to be the fourth one because Upya portends the aspirations and the hope of this region.
But now we want to work together and agree. Upya will come. You see, we have ODM and Jubilee. But we say we bring now other parties. Once the bill goes through Parliament and we registered, we will be able to bring parties and even individuals can come and run directly as a Azimio. You can come as Upya Azimio, ODM Azimio, Jubilee Azimio.
Na tukisalia kwa masuala bado ambao wanafungamana na siasa ni kwamba chama cha PNU sasa kimesema kuwa kimeanzisha mikakati ya kuimarisha ufuasi wake kote nchini kujiandaa kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti. Naibu gavana wa Laikipia John Mwaniki amesema kuwa chama hicho kitajiunga na vyama vingine katika mwamvuli wa Azimio la Umoja katika kumpigia debe kinara wa ODM Raila Odinga kuwa rais kwenye uchaguzi mkuu ujao.
We are here at the PNU headquarters, where we have invited aspirants or candidates that wish to run on the PNU ticket in the Mount Kenya region. We have similar meetings the whole of this week. Today it was what we call Mount Kenya West. Tomorrow we will have another meeting of Mount Kenya East, that is from Meru, Tharaka Nithi and Embu. The day after, we'll have the Nairobi aspirants coming here and those from Machakos. And I think on the 25th, we'll go down to Mombasa because PNU is a national party. We will be there in Mombasa again to meet aspirants who would wish to run on the PNU ticket. So this is part and the process of revitalizing the party and ensuring that PNU becomes a major player in the upcoming general election.
The fact that it is collaborating Azimio, meaning supporting the election of Raila Amolo Odinga as the fifth president, is something that for us we are very proud of. What we have done to try and bring up the economy of Laikipia County is primarily drawn from the PNU Vision 2030 pillars, the political, social, and economic. And now we are at an economic takeoff, and we really want to encourage aspirants, particularly those in the region and even beyond, to join PNU.
This morning with other leaders, we were able to meet His Excellency, the Right Honorable Prime Minister Raila Odinga, and we are hoping that the coalitions of parties, will pass the parliament, is already passed the parliament, is going to the Senate, which is going to go through. So people will be able to join the Azimio la Umoja from every part of the country.
Na sasa tuangazie masuala ya elimu ambapo shughuli za masomo zilitatizika katika shule ya upili ya Eastleigh baada ya wanafunzi wa kidato cha nne kufanya maandamano kutetea wenzao sita waliokuwa wamekatazwa kurudi shuleni kwa sababu za kinidhamu. Kulingana na wanafunzi hao ambao walijiunga na wazazi katika maandamano hayo, wamesema mwalimu mmoja wa shule hiyo amekuwa akiwaadhibu wanafunzi haswa wale wa asili ya Kisomali, na hilo limechangia pakubwa kuzua utata katika shule hiyo.
Sasa amefanya ubaguzi. Sasa amechagua watoto ingine na ingine. Ingine amepeleka glass na sisi ametupatia one week suspension nje.
Tumeshamaliza hiyo suspension. Kurudi hiyo that day tunalipa hiyo pesa huyu mama. Anasema ingieni lipa pesa fulani msendie huyu mama pesa kwa M-Pesa. Kwa nini ufai kuongea? Sio mzazi ya mtoto mimi. Hii mtoto nani ameleta hapa si ni mimi? Hii mtoto nani amesimamia si ni mimi? Hii mtoto nani nalipia school fees si ni mimi? Hiyo gharama ya 4 years yote nani alikuwa analipa si ni mimi? Hiyo si haki yangu kuongea mimi.
Ni kawaida watoto kupigana. Mzazi tukapata na wazazi tukamwambia kitendo ilifanyikaje, wakasema tulipeleka mtoto wetu hospitali, gharama ndio hii na hii na hii. Tukasema ni hivyo sawa, tukaagana, tulikuwa wazazi wa sita. Tukalipa pesa, tukamwambia mmekuja, gharama imekuja ngapi? Gharama imekuja hiyo 36,000. So you have to pay. Each one of us tulilipa 6,000 na tuko nayo kwa M-Pesa. Tuko nayo kwa M-Pesa, tuka sign form. After tulishamalizana, ilikuwa watoto wasameane, watoto warudi kwa darasa. Baadaye Mr. Kamau anakuja ati hakuna cha hivyo, kila mzazi na mtoto waingie kwa hall.
Tukitoka Eastleigh tuelekee hadi katika mpaka wa Malaba na Busia ambapo madereva kadhaa wamejeruhiwa baada ya mtafaruku kuzuka baada ya baadhi ya madereva kujaribu kuharibu foleni ndefu ya magari ya zaidi ya kilomita 100 kwenye barabara kuu ya kuelekea mpaka wa Malaba na Busia kuingia nchini Uganda. Tangu mwanzo wa mwaka huu kumeshuhudiwa malalamishi kwenye mpaka wa Kenya na Uganda baada ya Uganda kushinikiza kupimwa tena kwa madereva wanapofika mpakani hapo kabla ya kuingia nchini humo. Serikali ya Uganda hata hivyo iliondoa agizo hilo, lakini msongamano bado ungalipo, huku maafisa wa forodha wakilaumiwa kwa utepetevu.
Shida iko hapa ni after tuliambiwa mambo ya kupima Uganda imeisha, bado tunaona kuna shida ingine, manake mimi mwenyewe niko na siku 3 hapa kwa laini. Sasa hii as you are talking now, kuna watu unasikia sasa hii pale wameumizana juu ya overlapping ya magari.
Gari moja ikishika hapa moto ya mafuta na hapa Busia yote inaungua. Ingelikuwa vyema haya magari hata walikuwa wamesuggest ya kuwa ile njia ya kupita pale Mulwanda wangefungua hiyo njia, magari zingine zingekuwa zinapita huko. Mwaka jana mtu kama nini huyu mheshimiwa William Ruto alikuwa ametuahidi ya kuwa hii barabara itapanuka, na hizi ahadi zake, hii ndio wakati angetenda.
Serikali ijua kwamba kila mahali penye hao watu wamesimama hawajachimbia hawa jamaa choo, na choo iko mbali na hawa jamaa. Ikifika usiku hawa jamaa wanatumia kila mahali ambapo wanafanya nini, wamesimama hapo, wanapikia hapo, wanakulia hapo na wanatumia hapo tu choo. Sasa nafasi ikipatikana kusonga, sasa utajua ni nani ambaye amefanya hii, nani mwenye hajafanya hii.
Tunaomba serikali kwamba iweze kufungua hiyo njia ili hao watu wakaweze kwenda, manake ugonjwa wa korona upo na bado unaendelea kuenea. Kwa hivyo tunaamini kwamba hao watu wanapokaa hapa, wanavyozidi kukaa hapa kila siku, hayo magonjwa yanazidi kuongezeka kila kuchao. Kwa hivyo serikali ya county na national government wajadiliane ili waweze kufungua hapo ili Busia tukaweze kuwa on safe side.
Taifa la Kenya liliandikisha ongezeko la asilimia 53.29 la watalii wa kimataifa waliozuru Kenya mwaka 2021. Watalii 870,456 walizuru taifa hili mwaka jana ikilinganishwa na watalii 567,848 waliotembelea Kenya mwaka 2020. Kwa jumla, sekta ya utalii ilipata mapato ya shilingi bilioni 146 ikiwa ni ongezeko la asilimia 60.4 ikilinganishwa na mwaka 2020 ilipopata mapato ya shilingi bilioni 88.
The recovery plan was 2024. And then, in 2021 and 2021, these new variants came in, the Delta and then the Omicron. It actually messed up the whole travel sector. Are we going to see recovery by 2024? Probably yes, but not full recovery as we expected. It depends what will be how do we mitigate the Omicron virus now?
Uharibifu wa transfoma za umeme umeongezeka katika baadhi ya maeneo ya kaunti ya Kiambu, huku wahalifu wakitumia fursa hiyo kutekeleza wizi, huku visa vya hivi karibuni kikiwa katika kijiji cha Limuru. Maelfu ya wakazi wanaotegemea umeme kutoka kwenye transfoma hizo zilizoharibika wakilazimika kuendeleza shughuli zao za kila siku bila huduma hiyo muhimu.
Transformer yetu iliibiwa Sunday night, na kuanzia siku hiyo na tulifikiria ni stima zilipotea. Tulikuta jana ni transformer iliibiwa, na tuliripoti kule kwa Kenya Power, na mpaka leo bado kunja, na tuna tabu nyingi sana.
Institutions kama mashule kama Nderu Primary, kuna Dongo Boys, kuna hospitali ambayo iko karibu, hata kuna Mirithu Girls, wote wana shida sana ya stima. Na tungeuliza kama ingewezekana Kenya Power waturudishie transformer ingine haraka iwezekanavyo, kwa sababu tuna shida kubwa.
Ninauliza Kenya Power kwa upendo wao waje haraka watubadilishie hii transformer, na kama itawezekana waweze kuweka hii transformer mahali kuna security, kwa sababu mahali iko kila mtu anaweza kuja kuiba ama kuiharibu, na akiharibu ama akiiba, sisi ndio tunakuwa na hasara.
Hizi transformer wakati zinaibiwa zinapelekwa wapi? Zinauzwa wapi? Na zinakwenda kufanyiwa nini?
Ombi letu ni kwamba at least warejeshe wale watu wa pale ile area stima kwanza, alafu sasa hiyo mambo ingine ya kufuatilia juu ya wizi tukuwe tunafuatilia. Juu ile borehole iko pale inaserve watu wengi sana, inapatia watu wa mpaka Tiekunu, wengine kule chini Ngoirobi. Sasa ikiwa haitakuwepo, baadhi hata maji hakutakuwa. Wale watu wadogo wanafanya biashara pale, kuna watu wameweka kazi ya kinyozi, wengine wanachomelea vitu za chuma pale na mambo ingine mingi. Kuna wenye wako na saloon pale. Sasa unaona wote wamekaa tu bure.
Mwanamume mmoja alijeruhiwa baada ya kupigwa kwa risasi kichwani wakati wa wizi wa mifugo katika eneo la Pura, kaunti ya Samburu. Mwathiriwa anaendelea kutibiwa katika hospitali ya rufaa ya Maralal huku hali yake ikiwa imeimarika. Kulingana na daktari mkuu katika hospitali hiyo Robert Nato, risasi hiyo ilimgonga upande wa kulia na kutokea kwenye sikio.
Tulipokea mgonjwa ambaye alikuwa na majeraha ya risasi kutoka kule sehemu za Pura milimani, na tukamtibu mara hiyo hiyo mara moja, tumpeleka theater, na kwa bahati nzuri ako hajaumia sana, ingawa jeraha ilikuwa kwa sehemu ya kichwa. Ako salama, anaongea, anakula. Kwa bahati nzuri yuko salama na ana hatari yoyote.
Tukitoka Samburu tuelekea hadi kaunti ya Busia ambapo zaidi ya wanafunzi 160 wa shule ya msingi ya Namuduru iliyoko eneo bunge la Funyula kaunti ya Busia wamelazimika kusomea chini ya miti. Hii ni baada ya upepo mkali kung'oa paa za madarasa yao. Kulingana na mwalimu mkuu wa shule hiyo Edgar Makoha, upepo mkali uling'oa paa la madarasa matatu yanayotumiwa na wanafunzi wa gredi ya pili na tatu, japo hakuna yeyote aliyejeruhiwa. Mwalimu huyo ametoa wito kwa wahisani kuingilia kati ili kusaidia kukarabati madarasa yaliyoharibiwa.
Upepo mkali ambao ulikuja wakati wa mchana, ilikuwa karibu saa 8:30. Huo upepo ulikuja ukang'oa block ambayo ina madarasa matatu. Uling'oa paa, na uzuri ya kwamba hatukuwa na majeruhi, lakini paa la madarasa matatu iling'olewa, na kwa hivyo sasa kuna hiyo shida, hatujui vile watoto wa grade 1 na grade 2 vile watakavyosoma, lakini tunaomba tu wahisani wazuri ambao wanaweza kutusaidia ili tukaweze kumalizia, tukaweze kufanya repair ya paa kwa hiyo block ili watoto waendelee na kusoma.
Wanaume wanaopitia dhuluma za kijinsia katika kaunti ya Kilifi wameshauriwa kujitokeza kwa wingi na kuripoti dhuluma wanazopitia ili kuweza kukabiliana na visa vya msongo wa mawazo ambavyo vimekithiri miongoni mwa wanaume katika kaunti hiyo. Katika miaka hivi karibuni, mashirika mengi yameonekana kujitokeza na kukabiliana na visa vinavyochangia dhuluma dhidi ya wanawake na kuacha mwanya wa wanaume kudhulumiwa. Kinachofanya hadi hali kuwa mbaya zaidi ni kutokana na hatua ya wanaume kukaa kimya na kukataa kuzungumzia wanayopitia.
Hivi leo mimi nimesimama hapa nikisema kuwa ni mtetezi wa haki za kibinadamu, kutetea wanawake na hata wanaume pia. Lakini kitu ninachoomba wanaume wa jumla kwa Kilifi County pamoja na Kenya nzima kwa jumla, wanaume wajitokeze. Endapo mwanamume yoyote amedhulumiwa, ajitokeze, aende akaseme ni kweli mimi ndani ya nyumba nadhulumiwa na mke wangu, nimedhulumiwa kazini, nimedhulumiwa mahali popote pale. Lakini sasa wanaume huwa hawajitokezi, yuwabakia na machungu katika roho yake, yuwasononeka, mwisho yuwajifunga kamba.
Kadri unavyoweka hayo mateso kwa roho yako, unapata kwamba utachukua hatua mkononi ambayo haistahili. Ndio kwa maana tunasikia kwamba kuna ndoa zinaharibika, tunasikia kwamba kuna watu wanauana, unasikia kwamba kuna masuala fulani ambayo yanakaa kwamba mwanamume amedidimizwa. Hususan tunapata kwamba serikali na nchi zote kwa jumla, pia ulimwengu mzima imeegemea upande wa wanawake. Unapata kwamba wanawake wanapewa kipaumbele zaidi ya wanaume, na ndiposa hiyo wanaume wanafikiria kwamba kuna unyanyapaa unafanyika upande wao.
Sauti za waharakati na walionusurika, tusikubali kunyamazishwa, bali tuwaunge mkono na kukomesha dhulma za kijinsia hapa Kilifi. Kama unavyojua, tuko na ugonjwa wa corona pandemic sahi, na wakati lockdown imekuja na curfew imekuja, hizi kesi za dhulma za kijinsia zimezidi, zimepanda katika tangu mwaka 20, yani huu ugonjwa uanze last year March 2020 hadi leo. Ukiangalia takwimu zimepanda, nitasema maradufu.
Na kutoka Kilifi nataka nikuache na hili. Kumbuka, wengi wanapokuwa nacho husahau kukumbuka, lakini wakiwa hawana huwa wanakumbuka. Tafakari hayo. Kumbuka, mimi naitwa Yeri, kwa heri, ubaki wingi wa heri.